Kaa Kijanja leo of course inaendana na ngoma ya Adili Chapakazi, Mandojo na Domo Kaya, ilitengenezwa Bongo Records, producer P Funk Alfani Majani. Hii ngoma story ambayo iliwahi kutoka by that time, hakuna mitandao au sio bana, hakuna masuala ya TV na nini. So Adili inasemekana alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa ana love sana, alikuwa anatoa sana mashavu kwa wana. Yaani Adili alikuwa ana play part kubwa sana kwenye kusaidia kuwaandikia mastaa wakubwa by that time nyimbo. Sio kwamba yeye anaandika ngoma zote, lakini alikuwa akiplay part ilivyokuwa ikisemekana story behind this record mpaka hii ngoma inakuja kupatikana ile wazo. Lakini wana wengi ambao alikuwa yuko nao ni wana ambao walianza nao chini before ya kujipata. Sasa ameplay part, baadaye watu wamekuwa wakubwa before yeye, yani ilibidi watu watoke kabla yake yeye. Alafu sasa kipindi ambacho yeye anahitaji msaada wao kwa sababu washakuwa wakubwa, wale watu hawako tena pale. Kwa hiyo ndio maana akaja na hii idea ya kwamba bana, kama vipi bora peke yangu. Na ni moja kati ya chorus kali sana Dojo Kaya walifanya humu ndani au sio bana. So hii ilikuja ni kwa sababu yani upo na wana lakini kama wakusupport hivi, kwa kama vipi bana, shikeni 50 zenu, mimi nashika 50 zangu. So peke yangu ya hii ngoma tofauti na hichi ambacho tulikuwa tunakiongelea kwenye Kaa Kijanja.
Naona bora peke yangu.
So Aflex, let's go, let's get it.